Dada, unaumwa?
Hapana, siumwi mdogo wangu. Vipi kwani?
Nimestuka kukuona leo upo nyumbani mpaka saa 3 na sikuoni ukijiandaa kwenda kazini.
Da, nilisahau kukuambia kuwa leo siendi kazini.
Kwa nini?
Si unamkumbuka yule mchungaji aliyeniombea nipate mwanaume wa kunioa?
Ndiyo, namkumbuka.
Sasa leo amesema anakuja kuniletea yale majibu ya maombi yangu, hivyo imebidi nibaki nyumbani nimsubiri.
Anakuletea majibu ya maombi? Kwani yeye ni Mungu?
Jamani, yeye si ndiye aliyeniombea? Itakuwa tayari Mungu kashampa majibu ya yale maombi aliyonifanyia.
Hakuna kitu kama hicho. Huyo mchungaji wako ni tapeli huyo.
Mdogo wangu, kweli huna imani wewe, ndo kumsema vibaya mtumishi wa Mungu.
Hakuna kitu hapo wewe. Jiandae tu uende kazini. Unapoteza muda wako tu hapo.
Achana na mimi, kama ni kazini nenda peke yako, na nikifanikiwa kupata mume nisije nikasikia unaniambia nikuitie mchungaji akuombee na wewe.
Nani amekuambia mimi nina shida ya kuolewa? Wewe kaa usubiri majibu yako hapo kama mgonjwa hospitali. Mimi naenda zangu kazini.
Sawa, uwe na kazi njema, Illuminati mkubwa wewe.
Wewe niite Illuminati na majina yote mabaya unayoyajua, lakini hamu yangu kubwa ni kuona majibu yako.
Wala sina haja ya kukupa majibu yangu, utajionea mwenyewe tu.
Atakuwa mchungaji wako huyo, nenda kamfungulie.
Na wewe si uende kazini sasa, hapa unasubiri nini?
Nataka nisikie majibu yako.
Karibu mchungaji.
Asante cha usiku, mambo?
Poa tu, yani ninayasubiri hayo majibu yangu kwa hamu kweli.
Usijali, nimepata majibu ya maombi yako, nikaona sio vibaya nije nikukabidhi mwenyewe majibu yako hapa nyumbani.
Kweli nimeamini wewe ni mchungaji wa kweli.
Mimi nilishaombea wasichana wengi sana na wakapata mume wa kuwaoa.
Haya, na mimi nipe majibu yangu sasa. Hee, mbona unataka kunikisi?
Sasa unashangaa nini? Hayo si ndio majibu uliyokuwa unayatafuta?
Unamaanisha nini mchungaji?
Usiogope, mimi ndo mwanaume niliyejitolea kukuoa.